Baridi unaweza kupikia maji ya baridi. Sio lazima maji lazima achemke.
Kwa wewe baba, yani sio lazima mama, hata kama yuko mfanya biashara huku sokoni, wewe
Eh? Hapana, huwezi kuharisha mama, kwa sababu hiyo tunaweka jiko bado hujaiva.
ni kama
Tunaweka jikoni pale.
Kwa hiyo saa hizi umeshakoroga, unasikia ukishamaliza unafunika
Kwa hiyo tukiweka kwenye moto pale, bado pale tunachanganya. Kwa hiyo tukiwasha pale, tunafunika pale kwa dakika zetu 10, 15, dakika 30 inawasha pale. Kwa hiyo itakuwa liko vizuri. Hautaharisha wala hutafanya chochote.
funika vizuri.
Kama una ngazi fulani, kuna sehemu unapenda. Juu angalau kuna mnyanya fulani ambao sio unaingia huko. Hii inakaa hapo. Sio japokuwa sio mtaalamu sana, lakini naona vile ile kuna sehemu inakuwa inafiti hapo.
Sasa babangu, tunataka tuwashe. Washa huko. Kwa kawaida wali unaiva nusu saa.
Naanza 20 hapo. Sasa naweka ngapi? 20?
30.
Kwa 30 hapo itakuwa iko nomo eh. Hapo tunataka tujue kwanza hapo ngapi inakaa.
Umeweka. Kuna redi na kijani tayari. Kwa hiyo hapa saa hizi mpishi wetu tayari. Umeona baba, hata kama una kazi zingine nje unataka kufua, unaendelea.
Utaendelea kufanya tu, kuna shida.
Wali wetu tunauacha, tunasubiri nusu saa.
Utakuwa uko tayari.
Utakuwa tayari.
Tumewekea tangawizi. Kwa hiyo hapa hata nitamwelekeza tu jinsi ya kuwasha. Washa hapa. Kisha washa hapa, hii ni on off. Haya, utabonyeza hapa kwenye function. Bonyeza hapo. Lakini hapa hainiambii miti, ila kuna hii hotpot, kuna hot fry, kuna fry, kuna soup, kuna water. Kwa hapo umeshabonyeza function tayari imeshakaa hapa kwenye hotpot. Hapo unaweza ukapika kitu chochote. Kwa hiyo ni hii hotpot tayari umeshamaliza mamangu. Kinachofuata sasa tunabonyeza muda wetu. Hii nyama tunaipika kwa muda gani? Kuna hii sehemu inaitwa timer. Kwa unabonyeza hapa timer. Bonyeza. Tayari nimeshabonyeza, usibonyeze. Kwa hiyo kuna hii hapa ya kuongeza muda pamoja na kupunguza muda. Nyama yetu tunaipika kwa nusu saa. Kwa hiyo bonyeza hapa kwenye alama ya kujumlisha. Bonyeza tena ili uongeze muda. Bonyeza tu. Bonyeza. Bonyeza haraka haraka. Yaani unabonyeza.
Uza mboga, tupike mboga.
Kutuletea TANESCO na teknolojia mpya ambayo kwamba sasa hivi hapa inatuwezesha sisi kuwa na majiko sanifu ya kupikia, kuachana na nishati ile chafu ambayo kuleta nishati hii mpya ambayo ya kupikia, ambayo haitusumbui, haituletei magonjwa, haituletei ugonjwa wa macho kama zamani wa baba zetu wa babu zetu walipokuwa wametumia. Sasa hivi hapa na sifu TANESCO kwamba TANESCO sasa hivi kutokana na jinsi watu wanapokuwa wanasomea huko nchi za nje au wapi na sehemu mbalimbali, wametuletea teknolojia hii mpya. Hata pale nyumbani unaweza ukanunua umeme hata ukiwa mbali, hata ukiwa Singida, hata ukiwa wapi, unanunua umeme na umeme unakuwa unajiunganisha hapo hapo. Hata kwa watoto, kama unasema kwamba umeme unakuwa unawasumbua, unaunganisha hapo. Na hii teknolojia mpya iliyokuwa imekuja majiko kama hivi, tunaomba kwamba hii teknolojia hii hapa mmekuja sokoni, lakini huko mitaani majumbani kwetu bado hajapata teknolojia hii. Nilitaka kama ingekuwa inawezekana, niombe hata mwende hata pale barabarani hapo kwetu hapo mtaa wa Merikebu hapo, mwende mkakae pale, mwende mkawaelimishe watu wananchi wanaopita pale. Kwa sababu gani? Wananchi wengi bado teknolojia hii hawajaipata, hawajajua kitu gani cha kufanya, bado wanasumbuka. Tunaomba sana, tunashukuru sana TANESCO, nashukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan. Asanteni.
TANESCO sasa hizi tumekuja na mpango mpya wa mita janja. Mita janja tuna kwa Kiingereza tunasema smart meter. Zile mita ni unanunua umeme na umeme unajiingiza wenyewe moja kwa moja.
Kweli kabisa,
Kwa baadhi ya mitaa hapa Bombambili tumefanya zoezi hilo na baba amekuwa shuhuda.
kweli kabisa.
Kwa hiyo kusema kweli TANESCO tumejipanga kwa uzuri, lakini sio tu kuleta hizo mita smart meter umeme uweze kuingia, basi tunajitahidi sana kurekebisha miundombinu yetu
Ili umeme pia usiwe unakatika mara kwa mara.
Kweli kabisa.
La sambamba na hilo, tunatoa elimu na kuwaomba wananchi tuwe mabalozi wazuri wa kulinda miundombinu yetu. Mnajua saa hizi tunaelekea kipindi cha kulima, kuna nguzo zinakuwa ziko karibu na mashamba yetu. Kwa hiyo unakuta mtu anachoma moto, zile nguzo unakuta zinaungua na kusababisha nguzo inapoungua kule utajua tu hii haitonihusu. Kumbe nguzo ikiungua sisi inatusababisha tuzime umeme iza Songea nzima, kwa sababu ile ni hatari.
Kweli kabisa.
Ile hatari inakuwa ina affect watu wengine. Kwa hiyo naomba tuwe mabalozi wazuri, hasa kipindi hichi tunachoelekea kwenye mashamba, kwenye kulima. Kama umeona umekuta nguzo, kama umekuta nguzo inazungukwa na manyasi, unataka kuchoma moto kwa ile sehemu, ili moto utapochoma isiweze kugusa. Lakini pia wizi wa umeme, msimkubali kuona mtu anashika transformer bila kuwa na kitambulisho chochote cha TANESCO. Tulinde miundombinu, vitu kama vile ndo vinaweza kusababisha
Halo.
nini zetu zika miundombinu umeme kukatika mara kwa mara. Kwa hiyo tunawaomba tuwe mabalozi wa kutunza vyanzo vyetu vya umeme, kutunza miundombinu yetu, transformer, nguzo, tujaribu kutunza. Asante.